Mtu wa watu kaangaika, katoa mahali, kapeleka posa, we unaning'inika umalaya tu, kuoga chefu. Mimi nilijua unataka kumwoa mtu kigoli, mtu singo, kumbe huyu. Na kwa taarifa yako, huyu unajitafutia matatizo yatakukuta makubwa, hautodumu hapa. Namuona kila kitu, na huyu yuko pwa pwa pwa.
Kwa nini?
Pwa pwa pwa, namuona mwili mzima.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Hebu toka mwandani basi na wewe.
Jamani taratibu, mbona hivyo jamani? Besa, unataka kunivunjia mlango?
Ha! Ale! Nini?
Kigoma hicho au?
Kigoma?
Kumbe nini?
Yaani hapa tena kama unanitazisha damu. Presha umepima lakini.
Ndio.
Unajifungua lini?
Ah, bado na wewe mbona hivyo niambie?
Ah, bado. Kwa hiyo hapo uko sawa. Si ndio shoga yangu?
Si uniambie jamani.
Zile siku hizi mbili zimezaa matunda.
Kivipi?
Mtumi wako nimeshamfahamu.
Umemfahamu?
Eh, nachelewesha.
Em, subiri kwanza.
Ah.
Tulia mama. Tulia kwanza.
Unazisha damu.
Ah, tulia nifunge ile tumbo shoga yangu. Jambo hilo zito.
Nakwambia shoga yangu. Walichonifukuzia mjini nitafukuzwa na kijiji hichi. Eh.
Umemjua niambie kwanza ni nani jamani, niambie.
Ah. Mdogo wake Mbonga.
Amangana.
Ah ah. Ah ah.
Amangana.
Mimi sielewi.
Subiri kwanza nikwambie Besa.
Ah ah, nilikuuliza pressure iko sawa ukasema iko sawia.
Subiri kwanza, subiri kwanza ndugu yangu, subiri.
Sasa nini? Eh?
Mdogo wake Mbunga ninayemjua mimi au mwingine?
Kwa nini unamjua?
Mimi namjua mdogo wake Mbunga.
Eh?
Mdogo wake Mbunga alikuwa mwanamke wake wa zamani, mume wangu.
Ah, kwa hiyo yeye anajifanya yeye ex ameumisi utamu, si ndio? Anataka kurudi kwa bwana.
Ondoke, subiri kwanza.
Usubiri nini? Kwani mmeo yupo?
Subiri nifunge mlango jamani. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wewe bwana, achana na hizo ndala tu, hizo ndala hujifungulia wapi bwana?
Dawa ya ndoa.
Kweli umezamilia na una nia ya kutaka kuoa, kwa kuwa wewe ni kijana wetu, wewe ni familia yetu, mizimu ya ukoo inakutambua. Inabidi tukusaidie. Tutakusaidia. Utaoa na sherehe itakuwa pambe, sherehe itafana, watu watakula ubwabwa, watu wa uswahilini watakula mpaka wataweka wali kwenye mashati. Du!
Na leo amini kilichotokea. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Kwa sababu unachukuliaje yani? Yaani tumefika bado unaendelea kufagia fagia na utuoni. Unadharau eh? Na unachokifagia unafagia nini hapa? Wewe una usafi gani wewe? Ha? Shoga yangu. Yule jambazi kuu mtumi wako ndo huyu. Huyu ndio mwizi wa mumeo, ndo huyu.
Kwa hiyo mmetoka huko kwenu asubuhi yote mje majumbani kwa watu kufanya mahubiri. Maana siwaelewi, mmekuja hai hai kwenye miji ya watu asubuhi asubuhi.
We hapa uliyemwona mchungaji hapa labda nani kwa mfano? Sisi tumekufuata wewe kukukomesha kuiba wanaume za watu. Umeelewa? Wewe umeshindwa kutulia kwenu, umeshindwa kukaa kwako, au wewe ndio Lady X umeumisi utamu, unataka kurudi tena kwa wanaume za watu? Eh? Umechelewa mwanakombo. Umalaya tutakuaga ujui.
Mimi sijui kuoga. Wewe unajua kuoga wewe? Wewe mwenyewe hapo ulipo bado unanuka jasho la kwapa. Yaani huwezi kujisafisha. Bado unanuka kwapa la jasho wewe.
Aswa. Wewe, wewe chunga mdomo wako.
Hebu tulia.
Maneno unavyotoa kinywani kwako uyafikirie mara mbili mbili. Chunga mdomo wako.
Naongea na kizibo.
Chunga.
Chupa, naomba utulie. Sawa? Unavolianzisha Ujue na kulimaliza.
Hapo hapo chupa nani na mfuniko ni nani?
Nadhani majibu unayo, usifanye kazi ya kanisa ya kujieleza sana.
Sikiliza nikwambie wewe mbwa. Umesikia?
Mbwa mwenyewe.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Yaani hata ubwa wa shingo haujakuisha.
Huyo unaitaka kumwoa ni nani?
Kwanza mimi binafsi babu nimefurahi kwa kuweza kuona kwamba mnaniunga mkono katika hili. Na mwanamke ambaye anataka kumuoa anaitwa Jessica.
Jessica bin nani?
Jessica bin Makudubela.
Ngoja tumwangalie. Tumzumu, tumchungulie, tuangalie nyota yako na yake zinaendana, kisha muoane. Kama haziendani tunamfunga. Mkioana ni shangwe, awe anakusikiliza. Wakulu, wakulungwa, tunamchunguza Jessica. Wakulu.
Hujui litendalo, hujui lifatalo. Sijui unanielewa vizuri eh? Mume anauma.
Vibaya.
Na yule ulimla ukamwacha, nikasafisha makombo yako. Umeona anang'aa sasa hivi, umerudiana naye. Mbwa wewe. Si ndio eh?
Sio ng'ombe kitu. Lile ni sufuria ambalo mimi nililipikia, nikaona silihitaji, nikalitupa jalalani. Wewe ukalichukua ukalisafisha, lakini sufuria lilivyokuwa na dharau, lisivyokuwa na heshima, likarudi kule kule lilipotupwa mwanzo, likarudi tena kwenda kuomba hifadhi.
Wewe chunga mdomo wako. Tena naomba uchunge na ukome. Lile sio sufuria, yule ni binadamu. Kama sufuria yote ingekuwa natupwa, basi dunia nzima ingejaa. Upo eh? Lakini yule sio sufuria, ni binadamu. Ndio maana hapatikani kwa mtu mwingine yoyote, anapatikana hapa kwangu. Sio, umenielewa vizuri eh? Kilichokufanya, yani wewe kilichokukuza wewe ni kukimbilia tu wanaume haraka. Lakini wewe bado mdogo sana. Hujalijua hii dunia ikoje, yani jua inapoenda wala inavyozama.
Wewe unajua umefaidika nini? Si ndio maana mume wako kakuacha, kanifuata mimi kwa sababu wewe kaona kuna vitu humtoshelezi.
Basi unamuona?
Ana tamaa huyo.
Unamuona huyu? Unamuona? Wewe.
Faa.
Hebu niachie bana.
Faa bana.
Besa niache, niache mimi najua uchungu wa mwanaume wangu, niache.
Amefika mbali yani.
Nataka nimfumue sura hii.
Faa. Faa
Wewe nitakuharibu hiyo sura yako.
Offside fayo.
Nitakuharibu. Wewe unajua uchungu wa mwanaume wangu Besa.
Faa offside.
Ngoja nimharibu sura. Wewe anaingia sura yake, nitamharibu.
Faa. Sikiza nikwambie Faa. Mimi kuishi kijijini hapa bila amani sitaki, bila kukimbiza na mapanga sitaki. Kakake unamjua. Huyu ana nguvu ya kaka yake, nguvu ya dola ya kaka yake. Mimi nitarudi mjini sasa hivi, hata leo hii naondoka. Tuondoke. Mimi
Unamuona? Unamuona anavyofanya?
mimi huko sipo.
Unamuona anavyofanya? Unamuona Besa, mimi nakwambia unamuona mtoto anadharau sana, ungeniacha mimi niharibu sura yake hii.
Nakwambiaje mimi tuondoke shoga. Wewe mimi naomba tu twende. Huyu kakake unamfahamu mimi?
Alafu nisikilizeni niwaambieni.
Wewe mama, huyu si mke wa mtu huyu.
Eh?
Huyu mke wa mtu ametolewa mahali, anataka kuolewa. Unanengeneka na wake za watu eh. Unaleta shobo eh.
Huyo si mke wa mtu, huyo ametolewa mahali na posa tu, bado hawajafunga ndoa.
Sasa mtu katolewa mahali, huyo ni mke wa mtu. Acha shobo na mke wa mtu, utawekwa kwenye kundi la wapendanao. Unapenda penda mapenzi, unanengeneka. Acha umalaya. Mtu wa watu kahangaika, katoa mahali, kapeleka posa, we unanengeneka, umalaya tu, kuoga chefu. Mimi nilijua unataka kumwoa mtu kigoli, mtu singo, kumbe huyu. Na kwa taarifa yako, huyu unajitafutia matatizo, yatakukuta makubwa, hautodumu hapa. Namuona kila kitu, na huyu yuko pwa pwa pwa.
Eh? Kwa nini?
Pwa pwa pwa, namuona mwili mzima.
Lakini babu, kwa nini mimi na wewe tukianzaga huwa hatumalizi? Eh? Kwa nini huwa hatumalizi vizuri? Nimekuambia kwamba huyo si mke wa mtu, huyo katolewa posa na mahari peke yake. Kisheria ya dini si mpaka ubani uende juu ndo mke wa mtu huyo?
Acha ujinga wewe, acha shobo. Huyu ni mke wa mtu, kama katolewa mahali, hilo ni jasho la mtu. Mtu ana haki yake. Wewe unatafuta jeneza, unataka kufa eh? We kaburi linakuita. Na kwa taarifa yako, makaburini siku hizi wameboresha. Ukiingia kwenye kaburi wamekuwekea gypsum tiles choo ndani. Wewe unapotea, unawekewa na kingamuzi chako na wifi bure makaburini.
Unataka msalaba ukae juu yako. Acha shobo.
Mloacha kazi zenu mkaja majumbani kwa watu asubuhi asubuhi kufanya mahubiri kama tupo kwenye Injili. Mimi niwashauri tu kitu. Muda mlio upoteza huo mngefua chupi zenu. Ingekuwa nzuri sana. Kwa sababu mlipo hapo bado mnanuka majasho ya kwapa. Hamjui hata kusafisha kwapa zenu. Lakini mmetoka huko. Mje mtuletee shombo barazani hapo uwanjani kwetu. Ili mradi tu tujisikie vibaya watu. Si ndio? Alafu mimi sitishiwi nyau.
Anaitishiwa nyau nani?
Wewe hapa.
Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi sawa hatujui kufua chupi. Lakini na wewe pia hujui kufua chupi mwanamke. Ungekuwa unajua kufua chupi, sasa hivi ungekuwa umeshaolewa. Lakini sisi ambao hatujui kufua chupi tuna wanaume zetu. Na wewe ndo unalala nao. Kwa hiyo wewe naye pia mchafu. Wao wanalala na sisi wachafu, wanakuletea na wewe uchafu. Wao na wewe ni mchafu vile vile.
Kama upo kwenye ndoa utulie.
Wewe umekuacha hapa unatoka kama
Acha makasiriko.
Wewe sikiza nikwambie.
wewe, twende bwana.
Huyu subiri kwanza.
Kaka yake.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe sikiza nikwambie.
Bwana mimi naondoka na kuacha.
Hili halijaisha.
Umshukuru kaka yako, una nguvu gani wewe?
Nakwambia wewe.
Bwana wetu ondoke bwana.
Wewe subiri. Wewe.
Eti mimi sijui kufua chupi. Wewe umekuwa hujui maana ukaachwa.
Yaani nimesema tulia shoga yangu.
Wewe tuondoke mpaka akakule kaka yake.
Mimi sikuondoka, mimi sikuondoka.
Mimi naondoka bwana.
Sikia nikwambie. Unacholingia hiki.
Wewe kaka yake.
Mimi sikuogopi kaka yake. Sikia nikwambie. Leo upo kwenu, nashindwa kufanya kitu chochote kile. Lakini kama ungekuwa nje hapa, ningeharibu hiyo sura yako. Ninge tena viwembe nione unacholingia kitu gani. Ni kwa sababu tu hapa kwenu, kwa sababu hapa kwenu na kaka yako anatembea na mapanga. Ingekuwa hatembei na mapanga, ningekuharibu sura yako.
Haribu.
Na kingine, subiri, tutakutana mimi na wewe.
Haribu. Alafu sitishiwi nyani. Sawa, mimi sitishiwi. Mimi sitishiwi.
Tutakutana tena. Nakwambia hivi, wewe sikiliza nikwambie, wewe endeleza na huo malaya wako, lakini usiingie kwenye anga zangu.
Anya maneno mengi ya nini? Unakuwa kama mwimba taarabu.
Ukiingia kwenye anga zangu, nitakuonyesha hii dunia ina rangi ngapi na zinazunguka kwa muda gani.
Yaani wewe huwezi kunitisha mimi.
Kwenda umalaya.
Umalaya malaya shangazi yako. Mume mume. Huyo mume si ungetulia naye nyumbani. Mume wako mwenyewe ndo ana kilanga, afu sina shida na wewe mwanaume wako. Anajileta mwenyewe. Eti niachie mume wangu. Afu yule dada yaani ningempiga lile tumbo lake jamani. Kumbe watu wakikuona mpole wanakuchukulia poa poa tu, yani wakiona uongea wanakuchukulia mdhaifu. Eti kaja na yule chawa jamani. Machawa nao wana kazi mjini hapa. Sijui analipwa nini.
Dawa ya ndoa.
Unanengeneka. Nakwambiaje, huyu huwezi kumwoa habadani, hasilani umuoi. Never ever Adam na Hawa, huwezi kumwoa kamwe.
Mimi ndo nimeshaamua kwamba hivi Jessica ndio mwanamke ambaye nitamuongeza. Jessica ndo mke wangu wa pili. Kwa hiyo kama nyinyi hampo na mimi basi, lakini mimi ndo nimeshaamua hivyo.
Huyu kalisi ukoo wao ni wa kimalaya malaya, na mizimu ya ukoo haitaki umalaya malaya, haitaki uchafu. Hapo ulipo unanuka janaba. Acha kuendekeza mapenzi, tafuta hela. Siwezi kukusaidia juu ya hili, na huyu hautomoa abadani kamwe.
Naweza kumuoa Jessica.
Huwezi kumuoa, huwezi kumuoa, huwezi kumuoa, huwezi.
Naweza kumuoa. Naweza kumuoa. Naweza kumuoa. Na
Ukimuoa huyu nakunya mafungu mafungu hapa mpaka Nairobi. Ukimuoa huyu niite dogi, niite hu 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 hu. Ukimuoa huyu nitalia kama mbwa koko. Huwezi kumuoa hasilani, never ever Adam na Hawa kamwe. Malaya tu chefu.
Mindo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwaidi demu waga nabishana na muda. Jamani, mindo jeje, huwa nakulaga kwa macho kwa macho, kila demu nikimwona naishia kumtazama.
Nani tena?
Wow.
Nipishe huko. Asa unakuja muda ujue kama baba yupo au?
Hani, sasa wewe baba yako na upwiri wangu mimi, kipi kitu muhimu? Niambie.
Hivyo una akili timamu wewe? Tumeenda lini tufike pale saa ngapi? Mimi nimekuja tangu saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 na kusubiri yeye. Ningekaa muda wote pale nilikuwa najua hapa baba leo yupo nyumbani. Ningekuja kupika saa ngapi mimi? Alafu nakaa pa upulu upulu, sabuni sizipo kanunue.
Wewe nawe wenyewe wanasema ngoja ngoja, ngoja ngoja ni mzuri kuliko haraka haraka, haina baraka. Wewe ungetulia pale, ungesubiri subiri pale, ungenisubiri, ungeniona mimi nimefika pale. Yaani nimekuja pale nimesikia tu harufu tu ng'aa, upwiru si wapi umeenda. Sasa sikiliza, mimi nikwambie, mimi nimechelewa, lakini sijachelewa kwa kupenda. Ni bahati mbaya hivyo nenda kupiga mziki huko. Nimetoka tumepiga mziki, wakati wa kurudi sasa bwana njiani mvua ukanyesha. Sasa ile njia ina matope, ina michanga. Yaani gari limenasa, nakwambia gari limenasa. Weka sijui majani, weka mirunda, sijui weka mijito, weka nini, gari haitaki kwenda. Kila ingia gia ikiingia hii. Gari yani inataka tu kurudi nyuma, inataka kutupindua. Nikaona sio kwetu, tukachukua mispika yetu tukabeba kichwani. Sasa nafika nyumbani tu naona harufu, naona viatu vyako, nikaona chanjo viatu, nikaona ndembo alikuja. Ndio hivyo tena nimetia timu.
Kwa mziki wewe unataka uniambia ulibeba mgongoni kwa kimo yuko kwa kibebe ule mziki mgongoni unge kwa mzima wewe. Yaani tatizo lako unashindwa kwenda na muda. Mimi hapa siwezi kutoka. Hapa kama vipi wewe kesho? Muda ushachelewa. Mimi sharudi nyumbani tena hapa nataka nikapike hivyo. Tena naomba tu uende baba sijakakukuta.
Pesa.
Njoo.
Sasa umeniacha na wewe. Na tumekubaliana vitu kutoka nyumbani. Alafu tunafika hapa tena unanigeuka.
Shuke. Sisi yule hatumuwezi. Yule pale ana nguvu ya dola kaka yake. We kaka yake umjui? Kaka yake hakuna asiyemjua hapa kijijini. Kaka yake ni mtu wa mapanga marungu, yeye anajifanyia ndio yeye kontondo, yeye anakuambia msala, ndio yeye anakuambia ile ile ndio namna gani vipi mwenzako? Mimi na mapanga wapi na wapi?
Shoga yangu ungeniacha mimi ningemchana sasa viombe ningempiga hata kichwa kimoja kwenye sura yake na ulingia ile. Sasa umenikataza nini?
Mimi sitasiogopi mapanga. Ila mimi huu mwili bado laini. Kuchanika sina kovu hata kimoja. Siwezi shoga yangu.
Mimi nakujua shoga yangu muoga, wewe muoga pale utapigwa, lakini ungeniachia mimi na nguvu. Wewe nakujua una mdomo tu shoga yangu.
Shoga yangu. Mimi yule naanzaje kumwacha? Mimi mwenyewe nina hasira naye, nina uchungu naye. Yaani anatuchukulia mwanaume wetu hivi hivi. Anatuchukulia bebi wetu, baba mtu wetu yule. Mimi na uchungu naye yule pale, yaani ashukuru kaka yake.
Besa. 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 Besa nakuja tena mara tatu.
Nini tena sasa ndugu wangu?
Hey, eti mume wetu. Kivipi?
Sasa shoga yangu ndugu, si ulimi hauna mfupa.
Ulimi hauna mfupa kwenye mume wetu? Mbona mengine hujateleza kwenye ulimi wako huu?
Lakini hata hivyo sasa yule si shemeji, yule shemeji mimi yule pale halali yangu tu mimi na basi shoga yangu.
Uweke mfupa hapo. Nimesema weka mfupa hapo. Sitaki.
Basi.
Habari za kwa mume wetu sitaki. Jichunge.
Basi shoga yangu, mimi sikuwa na maana hiyo, atugombana tufanyeje hapa shoga yangu. Nilichokuwa nakwambia mimi hapa nakusubiria hapa, yule pesa hatushindwi. Yule mtoto mdogo sana kwetu na tunamudu tunamuweza. Si umeelewa? Yaani yule pale atuongei naye. Sisi tunamtengeneza tunampika. Si umeshanielewa? Yaani yule pale yule tuna
Sabuni zipo za 100 100, kanunua ujichue huko mbele ya safari, upulu wako kalale nao huko, mimi hapa stoki. Sababu mwenyewe unashindwa kwenda na muda.
Hili balaa ugundu. Sasa wewe kuwa na huruma. Mambo ya sabuni hayo jau. Hayo mambo ya sabuni unapata dhambi kwa Mungu. Halafu sasa unaweza ukapita sehemu utasikia tu baba baba huya baba baba huya, watu wanakushangilia tu. Watoto wadogo wadogo wanakushangilia tu, afu hujui kwa nini wananishangilia, kumbe wanao ndio walikuwa wanatupa chooni na sabuni. Sio vizuri, ni stili mwana mwenzio. Kidunchu tu, yani mwenzako kidunchu, yani ukinipa tu mwenzo mimi napenda kulizika. Yani mimi kama sindano nikigusisha tu ile hivi tu ti kidamu kikitoka tu nywi basi. Yaani mimi nalizika mapema tu, nalizika najijua mwenyewe mimi.
We, kwa utamuoni uliokuwa nao mimi, wewe utaning'ang'ania ninavyokuja. Yaani naona utaniganda kama ruba. Utataka nilale huko huko, hata sitaki mwenzangu, nenda tu kesho, hapa taka nikampike baba. Tena naomba utoke sijakatoka pa nje. Aka mwenzangu, nenda tu baba sijakatoka.
Ameangalia mimi kama kuku kidunchu.
Sitaki, nenda bwana jeje kesho bwana. Baba atakuja bwana.
Nikigusa tu. Nikigusa tu mimi nagusa tu. Na nini? Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje? Na nini mimi? Ukigusa tu kitu kama nachoma sindano tu twika. Kidamu kwa basi. Naniwa. Toto lile, toto la moto lile, toto lile. Ile toto kama unakunywa chai na chapati lile ukilipata lile. Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje? Na nini kwani mimi na nini? Mbona kila kitu kwangu kinaenda ovyo ovyo? Yaani toto limekuja hadi ghetto. Kulimniachia tu harufu. Ananiambia eti nikachukue sabuni eti Kwani mimi na shida gani? Kwa mimi nyota yangu ya sabuni. Ah, sio kweli. Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje? Na nini? Na nini? Mama we, sijui nilie. Kiboko. Sema poa. Leo si mtego umefyatuka vibaya. Kakata kamba ya mtego. Na nini mimi jamani? Na nini? Wewe. Basi njoo chukua hata 12,000 ya soda.
Wewe tena mambo haya.
Sio tunamtengeneza.
Sasa mambo haya kwenye ugomvi yanahusiana vipi?
Sawa, yule unamweza yule.
Mimi dawa yake ile ningetaka leo tumpige. Kama sivyo tungemvita, tungechukua vibe, tungemcha na sura yake, damu inatoka. Mimi nafsi yangu ingelizika. Lakini habari ya hivi inahusiana vipi tena hapa? Imekujaje kujaje hapo?
Sasa wewe na mimba hiyo wewe kuweza?
Sasa mimba tena inakujaje tena?
Shoga yangu, mimi ninachokuambia ndicho hicho. Sijui umeshanielewa vizuri. Yule tunamtengeneza, kama kumvimbisha, kama tunajua sisi tutakapomtengeneza sisi, lakini kwa ngumi hivyo sisi hatumwezi.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa,